Okay, baada ya muda mrefu sana watu kusubiri hichi kitu ambacho tunaenda kukueleza siku ya leo. By the way, mwanadada ama msanii Rihanna ambaye kwa muda mrefu sana amekuwa kimya sasa hivi, na watu walikuwa wanatarajia labda Rihanna anaweza akaachia ile albamu yake ambayo alituambia kwamba anaweza akaiachia mwaka uliopita, lakini bad news ni kwamba aliweza kukausha, akakaa kimya, japokuwa alionekana akiwa katika shooting ya baadhi ya videos na wasanii tofauti tofauti waliopo katika hiyo albamu yake ikiwemo Future. Hiyo ni moja kati ya habari iliyo trend sana baada ya kuonekana Rihanna na Future wakiwa na shoot music video, lakini ikakaa kimya na hakuna kitu ambacho kiliendelea. Hivyo Rihanna atakuwa bado anahisi kama time ya yeye kuweza kurudi kwenye game ni kama bado hivi. Lakini hii hapa imekuwa ni exclusive kabisa kutoka kwa katika hizi halftime ambazo wasanii huwaga wana perform za Super Bowl, ambapo mwaka 2019 Rihanna alikataa ofa ya kuperform katika halftime ya mchezo huu wa Super Bowl, na sasa hivi imethibitishwa kwamba Rihanna anaweza kuwa moja kati ya wasanii ambao wataperform kupitia halftime ya Super Bowl mwaka 2023. Nikukumbushe tu mwaka huu Super Bowl halftime iliweza kuperformiwa pamoja na mkali wa production ama producer mkubwa kutokea nchini Marekani Dr. Dre akiwa na Snoop Dogg, Eminem, Mary J pamoja na Kendrick Lamar, bila kumsahau 50 Cent na Anderson .Paak, ambaye wote walikuwa katika show moja ambayo ilikuwa inahusisha halftime ya Super Bowl, na ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vilitrend sana kutokana na utofauti ambao Dr. Dre aliweza kuutengeneza katika performance yake hiyo, kwa sababu aliingia na container za gari ambazo zilikuwa na decoration za vitu tofauti tofauti. Kwa mfano kulikuwa na studio, club, lakini pia nyumba ambayo kila msanii aliweza kuperform akiwa katika stage yake binafsi, yani katika muonekano wake. Kama Snoop Dogg aliweza kutokea katika club, Eminem aliweza kutokea katika kama kinyumba hivi, lakini ikiwa katika container moja la gari. So ilikuwa ni tofauti mkubwa sana ambao Super Bowl ya mwaka 2000 na I mean, mwaka 2021 ilikuwa na utofauti huo hapo. Lakini sasa exclusive ni kwamba mwaka 2023 Rihanna ataonekana kwenye jukwaa la Super Bowl halftime na itakuwa ni Februari 12. So tusubiri kwa hamu kumuona Rihanna akiwa ana perform katika halftime hizo hapo, kwa sababu watu wengi wamemiss Rihanna by the way, na labda anaweza akawa na exclusive za nyimbo zake ambazo atakuwa ameziandaa kwa mwaka 2019, 2020, 21 na 22 pia, kwa sababu itakuwa ni 2023, tutegemee anaweza akaja na kitu kikubwa sana. Hii hapa ni Bongo Plus Trending. Mimi naitwa Lisike. Hii ni habari kutokea huko nchini Marekani na nimekufikishia kwako wewe kwa habari, burudani na matukio utakuwa unayapata kupitia Bongo Plus TV. Hakikisha umesubscribe, umelike na kucomment. Thank you for your time.